Hii ni K-News habari.
Nimeshasumbua sana bwana afya, wakiniona tu wanajua mama ni nani, ni dampo tu mama, tutatafuta magari, ni dampo tu linasumbua. Ni kweli nimewasumbua sana. Sasa diwani Kipalule ni shahidi, mwenyekiti nimemsumbua sana, mtendaji, yani nimeona nimechoka sasa. Ngoja niende kwa mkurugenzi nikamwambie mkurugenzi, nyumba yako ikiwa kama hapa, njoo huku ndani uone inzi zilivyo. Kila siku mimi nikununua ile dawa rungu kupiga piga piga. Jamani, hata kufungua kale kaduka naona ni shida, bado kamefungwa. Mainzi yanajaa, dawa hazitakiwi kuwa na mainzi, kuwa pachafu.
Tumesumbuliwa sana na hili dampo. Mimi nafikiri nimezeekea hapa kusogeza kila siku koleo mimi hapa, hata wananchi wanajua. Nimefanya sana kazi hii, ni ngumu mno, ni ngumu mno, lakini tunatukana matusi makubwa sana na wananchi. Wanatutukana, wanasema hili dampo ni la kwenu. Tunasema hapana, mungeingia ndani. Tukianika hata nguo tukifua zinajaa mainzi, utafikiri nyuki. Kwa kweli tumepata shida sana, tunaomba hili dampo liondolewe.
Baada ya kufungwa madampo yote ndani ya kata yetu, hili sasa ndio likawa dampo kuu sasa. Watu wote wanabeba taka kutoka Mwanjelwa, Soweto na sehemu mbalimbali kuleta hapa. Na ndio maana ndugu zangu wananchi, mnaiona hii hali jinsi ilivyo katika dampo hili. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani tusilaumiane wala kumlaumu mtu yoyote, isipokuwa kinachotakiwa ni kufanya usafi, tuondoe dampo hili na tufunge utepe mwekundu ili gari liendelee kupita katika maeneo yetu ya kata yetu.
Makubaliano tuliyopanga kwenye baraza, tuliona maamuzi yalikuwa sahihi ya kwa kila diwani, kila mwenyekiti wa mtaa asimamie kipande chake kadiri ya mgawanyo ulivyokuwa. Kila mtu kipande chake asimamie vizuri. Lakini sasa tukawa tunashangaa hali ya namna hii imetokea. Ndio hilo tunalokuja kukaa baadaye tuzungumze, ili tuzungumze wenzetu, kama wameshindwa waseme tumeshindwa. Na mimi nilitoa maelekezo kwa madiwani ya kwa jamani, anayeona ameshindwa atoe taarifa halmashauri, ili halmashauri ichukue hatua kwenye kipande chake, ili tuangalie tunafanyaje. Lakini nikuhakikishie mheshimiwa mbunge wetu ya kuwa leo sisi tunachukua hatua. Mzabuni kama hatoshi akae pembeni.
Kata hii ya Ruanda imekuwa na changamoto nyingi, lakini kabla ya huyu mzabuni ambaye anazungumza kwa sasa, palikuwa na mzabuni mwingine wa nyuma. Kwa kuwa utaratibu wa vikundi tumeanza toka mwezi wa 10 mwaka jana. Mheshimiwa Mbunge, siko hapa kwa ajili ya kujitetea, ninaomba tu niombe radhi kwa hiki ambacho kimetokea, lakini niseme kwamba tutaendelea kusimamia na kuwasimamia wenzetu ambao tumewapa madaraka haya huku kwenye kata, huku na sisi tukiendelea kuwasimamia kwa ukamilifu, tutaendelea kusimamia ili hali ya usafi iweze kutengamaa.
Sisi tunachotaka kuona ni mitaa yetu iwe misafi. Nyinyi mmechagua mzabuni mwenye uwezo, tutafurahi. Mkichagua ambaye hana uwezo, ndo kama leo inabidi hizi takataka tuzizoe wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama kata si tumeleta mzabuni ambaye hana uwezo, na mitaa yetu tunataka iwe misafi. Ili zoezi haliwezi kurejea tena jiji. Kwa nini? Kwa sababu tulishapita huko, tuliona jiji ni changamoto, na haya maguba tulishaagiza yaondoke kwenye mitaa. Kwa nini yaondoke? Kwa sababu ndio maana sasa hivi mnaanza takataka zinatoka Ilemi, takataka zinatoka Iyela. Hizo kata mbili pia zina WDC. Hizo kata mbili pia zina madiwani, na madiwani wa huko na wenyewe wanahakikisha mitaa yao inakuwa misafi. Sasa nyewe kama kata ya Ruanda mmeamua nyinyi kujifanya ndio Nsalaga kwenye dampo, ni sawa, wawaletee tu hizo takataka na kata zingine nazo walete hapa. Sasa leo tutaziondoa hizi taka. Sasa nyinyi mnataka kufanya nini baada ya hizi taka kuondoka? Hapo sasa ndio tutaanza kuwajibishana kwa kweli, kwa sababu mimi siko tayari kabisa jiji kuwa chafu. Yaani hapa uwanja huu tutauacha msafi leo. Na mtakumbuka tangu 2020 jambo la kwanza nililolifanya ile Disemba 2020 kufanya usafi. Sasa siwezi kuwa nafanya usafi kila siku. Hasa barabara nne nitafuatilia saa ngapi? Umeme nitafuatilia saa ngapi? Maji nitafuatilia saa ngapi? Kama kila siku nitashinda mtaani kufanya usafi. Napokuja kufanya usafi nafanya kama mfano ili watu wote sasa mimi nikiwa sipo tuendelee. Waheshimiwa madiwani wakiona maeneo yao machafu wafanye usafi, watoke wakafanye usafi.
Mwenyekiti, ukiona eneo lako ni chafu, itisha watu wako, sema jamani, huu uchafu umetupwa kwenye mtaa wetu, tutoke tufanye usafi ili kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Lazima tuchukue jukumu la kubadilika. Hata we diwani, kata yako chafu kila siku wewe tu tuzungumze, haiwezekani. Lazima tufike mahali pa.